Ni mradi mkubwa wa takribani 1.6 bilioni. Mradi huu tunajenga kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tunajenga kwa sababu tulikuwa na fedha milioni 900. Kwa hiyo tumepata mkandarasi kwa awamu ya kwanza ambayo tutajenga mradi huu kwa shilingi milioni 900. Mradi huu una huduma mbalimbali katika jengo moja la chini na la juu. Tutakuwa na huduma za wagonjwa wa nje ambalo liko complete. Tutakuwa na huduma za wagonjwa wa nje kwa maana madaktari general medicine. Tutakuwa na huduma za wagonjwa wa nje wa meno kwa maana huduma ya kinywa na meno, na tutakuwa na huduma za wagonjwa wa nje wa huduma za macho, lakini tutakuwa na huduma za vipimo za x-ray, lakini tutakuwa na huduma za watu mahututi, tutakuwa na wodi ya watu mahututi. Hospitali hii katika mapungufu makubwa ambayo tunayo ya watu ni watu emergencies na mahututi, lakini katika jengo hili kwa sababu tulikuwa na limitation ya fedha, tumeona tuweke jengo la watu mahututi. Lakini pia tutakuwa na huduma za mionzi itakuwa kule juu, na tutakuwa na huduma za watu wagonjwa wa nje wa bima ya afya ya taifa. Na kwenye jengo pale juu kutakuwa na maabara ambayo itakuwa inatoa huduma ya vipimo vya haraka bila watu kusubiri. Vipimo vikubwa ambavyo vinahitaji muda, vinahitaji mashine kubwa, wataenda kwenye maabara ambayo ilikuwepo ya zamani. Lakini kwa maana vipimo vya haraka, wagonjwa hawatakuwa wanaenda maabara kubwa. Tutakuwa tunamalizana nao pale pale. Kwa hiyo mradi huu ukimalizika, asilimia 99 ya wagonjwa watakuwa wanatibiwa kwenye hili jengo. Wale wachache ambao watakuwa wanahitaji huduma maalum za wodini ndio tutakuwa tunawalaza kwenye wodi za kike, za kiume, za watoto pamoja na deliveries. Kwa hiyo so far hapa ndo mradi umeshaanza kwa kampuni ya Amacop. Tayari wameshaanza kuchimba mashimo ya nguzo sababu jengo hili la ghorofa. Kwa hiyo tunategemea kasi ya ujenzi hii itakuwa ni kubwa kwa sababu tayari wameshaanza, na tuna imani na hii kampuni kwa namna ambavyo tumezungumza na objectives zetu ambavyo wanazijua. Tunaona hata idadi ya vibarua wanaofanya kazi hapa ni wengi. Kwa hiyo naamini mradi huu utaenda kwa kasi kubwa sana. Utakapokamilika, sura ya hospitali hii itabadilika. Sababu jengo hili kama unavyoliona hapa ndio jengo la wagonjwa wa nje, na hapa ni sura ya mbele. Kwa hiyo litaangalia barabarani. Na kwa sababu ni jengo kubwa na ni ghorofa, kwa taswira nzima ya hospital itakuwa imebadilika. Na kwa sababu tumejenga jengo hili limemeza majengo mengine ambayo yamejengwa majengo ya chini ambayo yamekula nafasi nyingi ya eneo la hospitali. Kwa hiyo itakapokamilika, haya majengo ya zamani mengine yote tutayaondoa. Kwa hiyo na hospitali itakuwa na nafasi ya kutosha. Kwa hiyo kama tutaendelea kupata fedha, naamini tutatengeneza miradi mingine ya huduma ambazo hatujaziweka hapa, hasa huduma ya wagonjwa wa dharura. Hapa tuko highway. Bahati mbaya sana katika hospitali 80 ambazo zilipata fedha za kujenga majengo ya dharura EMD, halmashauri ya mji wa Njombe hatukupata. Kwa hiyo tunakosa hiyo huduma. Kwa hiyo sababu tunapata nafasi ya majengo mengine, tutakapopata fedha tutakuwa na nafasi ya kujenga jengo la EMD huduma za watu wa dharura. Kwa mimi naridhika na jinsi ambavyo wameanza, naamini kazi itakuwa kubwa na mradi utakapokamilika wananchi watapata huduma bora kabisa katika majengo haya. Na kwa kipekee kabisa naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali. Hospitali hii ni kongwe ya muda mrefu, imejengwa 1952. Kwa hiyo milioni 900 ambazo tumepata kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza itaboresha huduma za afya, lakini pili itabadilisha taswira ya hospitali na huduma ambazo hazikuwepo hapa sasa tuzipata katika jengo hili kwa ubora kabisa. Kwa hiyo namshukuru pia mkuu wa mkoa wa Njombe kwa namna ambavyo anatoa ushirikiano mkubwa katika ujenzi wa miradi hasa huu. Namshukuru sana katibu tawala wa mkoa, mkurugenzi wangu, mkuu wa wilaya Njombe, lakini halmashauri kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamepokea huu mradi, na wakuu wa idara na wataalamu wote kwa namna ambavyo wametoa ushirikiano kuanzia tulivyoanza kuandaa ramani ya jengo hili hadi pale tulipopata kibali kutoka Katibu Mkuu TAMISEMI.
Nashukuru pia wote watumishi wa hospitali ya Kibena kwa sababu kwanza wameshirikiana na mimi kwa kiasi kikubwa sana, hasa kwanza kuandaa hii eneo pamoja na kuandaa sehemu ambayo material watakaa na hata watakaa mafundi na jinsi ambapo wamejenga huu uzio wa ujenzi. Ushirikiano wao ni mkubwa na wanaotamani sana mradi. Kwa hiyo nawashukuru pia wananchi wa Kibena, mtaa wa Kibena, tangu mwanzo tulivyotangazia kwamba tutajenga jengo, tutakuwa na mradi wa milioni 900, hata kabla tujafikiria kuleta mkandarasi, waliufurahia na walikuwa tayari kushirikiana na sisi hata kama tungetumia force accounts. Kwa kuwa tunatumia kandarasi, wako pamoja na sisi na mradi huu wanauelewa vizuri na wanatamani uishe leo ili waweze kupata huduma hapo.